Leo ni fainali ya Muungano Cup 2026. Sisi kama mmoja ya timu ambayo imeshiriki kwenye michuano hii msimu huu, kwanza tunawatakia kila laheri na tunawapongeza sana ambao wamefika hatua ya fainali, kwa maana ya klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga, na ukawe mchezo bora sana kwao leo hii. Mashindano haya hayana mshindi wa tatu. Tafsiri yake ni kwamba sisi Mlandege, Azam, Mwembe Makumbi, sijui na nani, KVZ, wote basi letu ni hili au boti, tutumie boti kwa sababu ni mashindano ya visiwani. Boti letu ni hili. Tumeenda mikono mitupu, tumeondoka mikono mitupu. Ehe. Mimi ambacho kimenifurahisha, dua yangu imepokelewa. Nilisema mapema kabisa hata kama nilishatoka, natamani kombe hili lirudi bara. Yeyote yule ambaye atalichukua lirudi bara. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesikia dua zangu na kombe hili litakuja bara, haijalishi atashinda nani. Ila sasa hapa na mimi na kaombi kangu hapa binafsi, atakayefungwa leo, uzuri wao wote si wanakaa Dar es Salaam hawa wote hawa, Simba Dar es Salaam, Yanga Dar es Salaam. Atakayefungwa Singida bado tupo Dar es Salaam hapa. Tulipotoka Zanzibar tumeweka kambi hapa, fanya fanya mazoezi kidogo, rekebisha rekebisha mambo. Sasa tunataka tupate kamechi ka kirafiki. Tujipime, tuone tuko tayari au vipi. So atakayefungwa ikimpendeza hapa Dar es Salaam tucheze mechi ya kirafiki kabla tujaondoka. Mechi moja tu ya kirafiki hapa tutwange pale, safi kabisa. Sasa natamani hilo litokee. Yaani ikitokea Simba kafungwa, kitua Dar es Salaam hapa tutwange kidogo mechi ya kirafiki na sisi tujiangalie kama tuko imara, kwa sababu ligi inarudi hapa hivi karibuni. Lakini hali kadhalika Yanga akifungwa naye pia aje tucheze mechi ya kirafiki, tuangalie angalie wapi pako sawa, wapi hapako sawa. Naona hiyo itakuwa nzuri hiyo, si ndio?